Ya sasa yavutia, Ubungo ya sasa yapendeza, Huduma za afya ni bora, Ubungo ya sasa yavutia. Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu. Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba kwa Issa Mtemvu. Ubungo, Ubungo, Ubungo jama, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo ya Elias Luneye, Ubungo ya Meanya Igesha, umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa, Ubungo ya jana si ya leo. Yeah. Oh. Ubungo ya leo inameremeta. Yeah. Okay. Ubungo yetu, Ubungo ya Kishashu, Ubungo ya Msunga, Ubungo ya Shosho, Ubungo yetu ya Dr. Samia, Ubungo yetu, Ubungo yetu, Ubungo yetu ya maendeleo, Ubungo yetu, elimu bure msingi sekondari, huduma za afya. Ubungo yetu imetoka mbali na sasa Ubungo, viongozi wetu wanachapa kazi usiku na mchana, na sasa.
Mnamjua katibu wa UWT kata ya Ubungo? Smart Smart Kibabe, wasompenda pita kule. Zaina, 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 letela, Zaina, toto la kitani.
Nafuata tawi la Ubungo Kisiwani nakotoka mwenyewe. Nafuata tawi la TANESCO mpo? Nafuata tawi la Msewe, kina mama oye! Nakuja tawi la Gide, kina mama oye! Gide po!
Rasmi, awali ya yote naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia neema ya uhai. Hatimaye siku ya leo tumekutana hapa na akina mama hawa wakiwa na furaha na bashasha, wakifurahia kazi njema anayoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni siku ya furaha, tujipigie makofi mengi sana rais wetu. Mimi binafsi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua ratiba ilivyo ngumu kwako, lakini kwa moyo mkubwa sana wa upendo ulio nao kwa wananchi hawa umepata nafasi ya kutenga muda na kuja hapa. Kwa niaba ya wenzangu ndani ya kamati ya usalama ya wilaya hii ya Ubungo tuseme asante sana kwa upendo wako Mheshimiwa Waziri. Karibu sana wilaya ya Ubungo.
Viva Mama Samia, viva! Viva! Viva warembo wa Ubungo, viva! Viva! Viva Angela Kairuki, viva! Viva! Viva viongozi wote waliomo humu ndani, viva! Viva! Ndugu mgeni rasmi, ile Mama hapa ndio mwenyekiti wa UWT wa kata ya Ubungo. Awali ya yote ningependa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha leo siku ya leo hali ya kuwa tuna afya njema. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi katika kata yetu ya Ubungo. Upokee salamu zetu na ujumbe wetu ambao tunaomba ufikishie Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tulikaa kama uongozi wa wanawake katika kata hii tukasema kwamba kuna mambo mengi yanayoendelea katika kata yetu na jimbo letu la Ubungo kwa ujumla, mambo makubwa na mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anafanya katika eneo letu. Tukasema kwa nini tusitoke tukampongeza hadharani? Kwa nini tuyasemee ndani? Tutoke tuongee, tuseme, wamama hawa wayasikie, ili kina mama na nyie mpate point huko nje. Mkitoka huko mumsemee Mama Samia, mumpiganie Mama Samia, mumlinde Mama Samia. Kwa hiyo haya tutakayoongea hapa, kina mama wenzangu ambao siku zote niko nanyi nyie mnanisapoti kwa mambo mengi, naomba myasikilize kwa makini. Rais kwa uwekezaji aliofanya katika bandari yetu ya Dar es Salaam tunamuunga mkono sisi kama wanawake wa kata ya Ubungo, kwani uwekezaji ule utaleta ufanisi, utaongeza mapato kwa serikali na tunahitaji kodi zile ili kuweza kuendesha nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba umpeleke salamu hizi kwa Mheshimiwa rasmi kwamba tunamuunga mkono na tutamtetea na tutamsemea katika hili. Lakini mwisho kabisa nimemaliza jamani, kina mama, sitaki niwachoshe sana. Napenda tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote walioweza kufanikisha kongamano hili kwa hali na mali. Haya kina mama, kabla sijafika mwisho, naomba niseme sasa kikao hichi, kongamano hili, hafla hii imefunguliwa rasmi.
Makofi mengi kwa mwenyekiti.
Kazi za Mheshimiwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan zimezungumzwa kwenye dhana ya lengo la kongamano hili, na hata katibu hapa kagusia, na sisi wote miongoni mwetu tunafahamu. Bila kupoteza muda, nichukue tu nafasi hii nimkaribishe mgeni rasmi mama yetu.
Mpe Mama Kisangi aongee kidogo.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, naomba nimkaribishe mbunge Mama Mariam Kisangi, na yaongee kidogo tu, japo kidogo, ili baadaye tumkaribishe mgeni rasmi atoe mazungumzo yetu kututia moyo na hatimaye ratiba iendelee. Karibu sana Mama Kisangi.
Mgeni rasmi Mheshimiwa Angela Kairuki, Waziri wa TAMISEMI, waheshimiwa viongozi, mkuu wa wilaya na viongozi wote mlioko meza kuu, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Kwanza na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa siku ya leo. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri alikuwa ananiuliza, wewe mpaka leo uko hapa? Namwambia bado taondoka na wewe pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nichukue fursa hii na mimi kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Mpango, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, lakini na wewe mwenyewe Waziri wa TAMISEMI kwa kuutendea haki mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa kweli mkoa wetu na mabadiliko makubwa sana sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, asiyeona ambiwi tazama. Mambo yaliyotendeka, mkoa wetu umefunguka katika maeneo kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi tunakushukuru na kukupongeza kwa kuhakikisha mradi wa DMDP 2 unarudi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Huo ndio mwarobaini wa barabara zetu mbalimbali katika mitaa yetu. Mheshimiwa Waziri, wewe ukiwa waziri wa fedha, wote mlituita wabunge wa mkoa huu kutuhakikishia jambo hili na ukasema unalipigania kwa nguvu zako zote. Ndugu zangu, huo ndio umuhimu wa kupata waziri anayetoka kwenye mkoa wetu.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa mawaziri wawili, Mheshimiwa Angela Kairuki, Mheshimiwa Kitila Mkumbo. Jamani, tumefanyiwa makubwa. Tuna haki ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuona. Tumepata watu wa kutusaidia katika mkoa wetu, watatusaidia chama na serikali katika mkoa wetu. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kipekee ni kushukuru tena, mwanangu ameshaongea, Mheshimiwa DC ni dada ambaye hana makuu, yupo anafikika na hana shida ya aina yoyote. Mimi huwaga nawaambia na wale wengine, jamani, nyinyi vijana wangu ambao mnakuja wabunge, fateni mfano wa Mheshimiwa Angela Kairuki. Ameanza ubunge akiwa binti mdogo, mpaka sasa hivi wanaye wamekuwa wako na chuo, lakini habadiliki. Sasa huwa nawaambia na nyinyi mfateni mwenzenu, mkoa wa Dar es Salaam ni wa kipekee, viongozi wake wanatakiwa wawe wa kipekee pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kushukuru na nikukaribishe tena Ubungo. Ubungo yetu fahari yetu, fahari yetu Ubungo wetu. Baada ya kusema hayo, na kushukuru sana sana. Naomba sasa katibu mkaribishe mgeni wetu. Asante.
CCM oye! UWT oye! Ubungo yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kuweza kujumuika nasi, lakini kwa kuweza kushirikiana na chama pamoja na jumuiya yetu ya UWT na kuhakikisha kwamba kongamano hili linaweza kuandaliwa na linakuwa ni kongamano ambalo linakuwa na heshima na limeweza kufana. Kipekee niwashukuru sana sana na niwapongeze kwa kukutanika hapa kwa mkusanyiko huu, kwa kutenga muda wenu, lakini zaidi azma yenu ya kuandaa kongamano kubwa la kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa utawala wake bora, kwa namna ambavyo anaendelea kuimarisha demokrasia, lakini vile vile kwa namna ambavyo kupitia uongozi wake na sera mbalimbali chini ya serikali anayoiongoza tumeendelea kushuhudia uwekezaji mkubwa ukifanyika, lakini miradi mingi ya kimaendeleo na kimkakati ikiweza kutekelezwa. Kwa kipekee niwashukuru sana wilaya ya Ubungo, lakini pia niwashukuru sana wanawake UWT kwa hapa katika kata hii ya Ubungo, asanteni sana. Lakini kipekee niwashukuru wote ambao mmesema wameshirikiana nanyi katika kuandaa kongamano hili kubwa. Lakini nishukuru pia watoa mada, nimeona huko baadaye kutakuwa kuna watoa mada, dada yangu Dr. Lulu Mahai na kuona, lakini vile vile meneja wa Akiba Commercial Bank, na washukuru sana pamoja na watoa mada wote. Naamini wakina mama hawa waliohudhuria kongamano hili wataweza kufuatilia mada zenu kwa kina kabisa, lakini zaidi kuzitekeleza. Maana kufuatilia ni jambo moja na kutekeleza yale utakayoyapata katika mada ni jambo lingine. Ni muhimu tuweke mkazo, na nimefurahi kuona mada ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, na nipende kuambia hata katika Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Rais ameteuliwa kuwa kinara duniani katika kuhakikisha kwamba haki za kiusawa na uchumi kwa wanawake zinatekelezwa, na kwa Tanzania ni eneo ambalo Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya kazi kubwa. Tumekuwa tukiona namna gani Mheshimiwa Rais ameendeleza miradi, lakini vile vile namna ambavyo ameweza kuanzisha miradi mipya katika maeneo mbalimbali. Na hapa ningependa kujikita katika miradi michache ambayo imetekelezwa katika wilaya ya Ubungo na haswa katika kata hii ya Ubungo. Nimesikia changamoto kwa muda mrefu ya changamoto ya mafuriko hapa katika eneo la Ubungo, na nimefurahi kusikia Mheshimiwa Mama Kisangi ameeleza awamu ya pili ya mradi wetu wa DMDP, na ni mradi ambao utaendeleza zaidi jiji la Dar es Salaam. Tayari tulishakuwa na mradi wa DMDP awamu ya kwanza, uliweza kupata mafanikio makubwa, na kwa sasa tuko katika hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi wa DMDP awamu ya pili utakaogharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 350 sawa na takriban shilingi bilioni 800, Na kwa Dar es Salaam mtanufaika, ni mradi kwa ajili yenu, kwa ajili ya ujenzi wa mabarabara, kwa ajili ya ujenzi wa masoko, madaraja na vivuko pamoja na miundombinu mingine muhimu. Kwa kwenye hili nimemsikia katibu wa kata dada Rose akielezea changamoto ya barabara kutopitika na haswa zile barabara za ndani ndani katika mitaa. Nipende kuwatoa hofu na kuwapa matumaini kupitia awamu ya pili ya mradi wa DMDP ambao kwa sasa tuko katika hatua za mwisho kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Zaidi ya kilomita 41.45 za wilaya ya Ubungo zitawekwa kwa kiwango cha lami. Mama Samia oye! Rais Samia oye! Ubungo oye! Kwa naamini kupitia mradi huu pia changamoto hii kwa kiasi kikubwa itaweza kuondoka. Lakini vile vile natambua kupitia mafuriko katika mto Gide pamoja na mto China umekuwa pia ni changamoto mkipata mafuriko makubwa. Kwa tunaamini pia nako kupitia mradi wetu wa DMDP awamu ya pili tutaweza kupanua miundombinu ya barabara, lakini vile vile tutaweza kujenga kingo katika mito hii, na naamini changamoto ya mafuriko kwa wilaya ya Ubungo na kwa kata hii itaweza kuondoka. Nani kama Rais Samia? Kwa mnaona, pamoja na kwamba na mahitaji makubwa ya nchi yetu, lakini bado Mheshimiwa Rais anawakumbuka wana Ubungo, lakini pia anawakumbuka wana kata ya Ubungo. Mama Samia oye! Lakini si hiyo tu, tumeendelea pia kutekeleza miradi mbalimbali. Na mshukuru Mstahiki Meya ameeleza mradi ule wa shule ya wasichana ya Dar es Salaam Girls High School pale Kwembe. Ni kweli zaidi ya shilingi bilioni 4 zimeweza kutolewa na tunaamini muda si mrefu shule hiyo tutaweza kuizindua. Sasa kama mmeona kilichofanyika pale Kwembe, miradi kama hiyo ya shule za wasichana itajengwa kila mkoa, na tayari tumeshatoa fedha katika mikoa yote 26, na tunaamini ifikapo mwaka kesho mapema sana, basi shule zote hizo 26 katika kila mkoa zitaweza kuwa zimetekelezwa. Na haya ni maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais alitupatia ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba kila mkoa unakuwa na shule mahususi kabisa ya wasichana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, na lengo kubwa pia ni kuhakikisha kwamba tunachochea wasichana wetu, watoto wetu kuweza kujifunza zaidi masomo ya sayansi na teknolojia. Lakini vile vile tunao mradi wa kuboresha elimu ya awali na elimu ya msingi. Mheshimiwa Rais ameelekeza zaidi ya shilingi trilioni 1.15, na katika mwaka huu wa fedha ambao tumeuanza wa 2023/2024 tayari Mheshimiwa Rais ameshaelekeza zaidi ya shilingi bilioni 250.9 ambazo tutazielekeza kwa ajili ya kujenga madarasa zaidi ya 9,000 katika mwaka tu huu mmoja wa fedha tunaoendelea. Naamini Dar es Salaam imekuwa na changamoto. Baadhi ya shule za msingi zimekuwa na msongamano wa wanafunzi, lakini pia sehemu zingine wanafunzi wamekuwa wakitembea umbali mrefu, na ndiyo maana ya mradi huu wa BOOST kwa ajili ya kuboresha utoaji wa elimu ya awali pamoja na elimu ya msingi, na kama nilivyosema zaidi ya shilingi bilioni 150.9, 250 kwa mwaka mmoja kwa elimu tu ya awali na msingi si kiwango kidogo cha fedha. Kwa hiyo ni vema tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anaifanya. Lakini si hiyo, nashukuru pia Mstahiki Meya na mkuu wa wilaya mmezungumzia ujenzi wa shule za sekondari. Tunao mradi tunauita SEQUIP kwa ajili ya kuimarisha na kuboresha utoaji na ujifunzaji wa elimu ya sekondari. Na kwenyewe kwa mwaka huu wa fedha tayari tumeshajenga zaidi ya shule 232 na tumetumia takriban shilingi bilioni 147 na tunaendelea kufanya hivyo. Ni mradi wa miaka 5, utakamilika mwaka 2026 na tutakuwa tumetumia zaidi ya shilingi trilioni 1.2. Mama Samia oye! Lakini pia kwa upande wa vituo vya afya, kwa mwaka huu tu peke yake tuna zaidi ya shilingi bilioni 900 nchi nzima, ambapo tunawekeza kwa ajili ya vituo mbalimbali vya afya kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri pamoja na hospitali zingine za wilaya. Na kwa hapa Dar es Salaam tu peke yake tunazo vituo vya afya katika ngazi ya halmashauri zaidi ya vituo 128 vya kutolea huduma za afya, na ukiweka na vya wadau wengine, mashirika ya dini, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na hospitali za binafsi, Tuna zaidi ya vituo mbalimbali kwa ngazi ya chini mpaka juu 633, na hiyo ndio kazi ya Mheshimiwa Rais ambayo amekuwa akiifanya na hakuna mwingine, na huyo ndio mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile nashukuru mmeweza kugusia ujenzi wa wodi ya wazazi katika zahanati ya Msewe, ambao na yenyewe pia tumeendelea kuhakikisha kwamba huduma za afya kwa kina mama na wajawazito tunaendelea kuziboresha, lakini pia tunahakikisha kwamba kwa zahanati ya Msewe na zinginezo tunaendelea pia kuhakikisha kwamba upatikanaji wa madawa na vitendea kazi katika vituo vyetu unakuwa wa hali ya juu. Kwa upande wa uwekezaji mmeona, na kwa sasa ameamua kabisa kuwapa na waziri wa uwekezaji anayetokea katika wilaya ya Ubungo, na si mwingine ni Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Na kwa kweli ukiangalia katika ule mradi wa East African Logistics alikuwa akiufuatilia sana, na bahati nzuri mimi nilishahudumu kuwa waziri wa uwekezaji mwaka 2020, na nilipotoka nilimkabidhi yeye, na nimefurahi kuona kwamba amerudi tena katika wadhifa huo huo ili aweze kuendeleza yale yote ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akikusudia. Kwa endeleeni kumtumia mbunge wenu vyema. Ni mbunge makini, ni mbunge anayejiamini, ni mbunge mwenye weledi, ni mbunge mwenye akili, na ni mbunge ambaye ana mapenzi mema na watu wake wa Ubungo. Kitila oye! Kwa leo alitamani pia sana kuja na anajua uwepo wangu hapa, ameomba niwafikishie sana salamu zake, yuko pamoja na nyinyi na hata wiki hii hapa alikuwa nanyi na kila mara amekuwa akiwatembelea, na ni bahati kwa kweli kuwa naye. Kwa mtumieni vizuri sana. Kama tumeweza kupata mradi wa East African Logistics, naamini mtaweza kupata na miradi mingine mingi mizuri kwa ajili ya mapato, lakini vile vile tutaweza kuongeza ajira kwa ajili ya watoto na wananchi wetu. Kubwa ambayo ningependa kulisisitiza hapa, mmeona namna ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Hapa sijaenda kugusia miradi mingi ya reli yetu SGR. Bado sijagusia mradi wetu wa umeme wa Nyerere Hydro utakaozalisha zaidi ya megawati 2115. Hapa bado hatujagusia miradi mingine ya madaraja, miradi ya barabara kupitia TANROADS, lakini vile vile kwa sisi TARURA. Bahati nzuri mimi nasimamia TARURA chini ya ofisi ya Rais. Mheshimiwa Rais ukiangalia alipoingia madarakani, bajeti tu ya barabara ya TARURA ilikuwa ni takriban shilingi bilioni 200. Ndani ya miaka miwili ameweza kuipandisha sasa hivi ni trilioni 1.2. Mimi nimeingia na miezi michache tu, mwezi wa 10. Bajeti ya barabara niliyoipata ilikuwa ni 838. Lakini nilipoenda kumlilia, nilipoenda kumweleza umuhimu wa miradi ya DMDP, wana Ubungo na wana Dar es Salaam na wengine wote nchini, bado hakusita kuweza kuelekeza bajeti ya wizara yangu iongezewe zaidi ya bilioni 350 ya ziada na kufanya shilingi trilioni 1.2. Kwa ninachokiomba na kukisisitiza hapa, tunapofanya kongamano hili la kumpongeza, kwanza tuendelee kumwombea siha njema, tuendelee kufanya dua kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa uzima, aendelee kumpa afya njema, aendelee kumpa ujasiri kama ambavyo anao na kuzidi zaidi, lakini pia kumpa nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Kama kwa hapa tu Ubungo mnayaona haya, sijaeleza yote yaliyofanyika kwa mkoa wa Dar es Salaam, sijaeleza yote yaliyofanyika nchi nzima, na sijaeleza pia yote yaliyofanyika kwangu tu mimi ofisi ya Rais wa TAMISEMI. Nikiweza kueleza hapa hayatatosha. Bajeti yangu tu mimi ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka huu iliyopita katika mfumo wa kawaida wa serikali kuu ni zaidi ya shilingi trilioni 9.1. Bado sijaweka mradi wa SEQUIP trilioni 1.2. Bado sijaweka mradi wa Boost trilioni 1.15. Bado hatujaweka mradi wa DMDP utakaofanyika kwa miaka hiyo kadhaa zaidi ya shilingi bilioni 800. Tukiiweka zote hizo ni fedha nyingi. Bado hujaenda maji, bado hujaenda mifugo, bado hujaenda kilimo, bado hujaenda sekta ya fedha, Bado hujaenda Wizara ya Afya. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana pamoja na serikali yake. Wajibu wetu na sisi ni kumtunuku kwa kufanya kazi kwa bidii. Kila mmoja mahali alipo afanye kazi kwa bidii kwa ajili ya kuweza kuzalisha zaidi ili tuweze kupata fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kodi, lakini vile vile kuweza kupata fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Nimemshukuru sana mwenyekiti, amezungumzia swala la bandari, na mimi nipende kuungana naye kuweza kuongeza sauti yangu katika eneo hilo. Ndugu zangu, msisikilize maneno ya watu wasiotutakia mema. Maneno ya watu wasiotutakia mema, wasiotutakia maendeleo. Kupitia uwekezaji ambao nchi imeingia katika bandari yetu kuendeleza zaidi, tutakapokuwa na ufanisi, makasha mengi zaidi yataweza kuingia na kuondolewa kwa ajili ya matumizi yetu nchini, lakini vile vile kwa ajili ya nchi zingine zinazotuzunguka. Lakini vile vile itatujengea jina zaidi na kuweza kutuongezea watumiaji wengi zaidi watakaoweza kutumia bandari yetu. Tutapata ufanisi mkubwa zaidi, ajira nyingi zitaongezeka, lakini pia tutapata mapato mengi zaidi kwa ajili ya kutekeleza miradi yetu ya maendeleo na miradi mingine ya kimkakati. Mwisho kabisa, nipende kufikisha shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwa kuwashukuru kwa kuandaa kongamano hili kwa ajili ya kumpongeza, na salamu hizi niwahakikishie kwamba zitamfikia na naamini pia mtaweza kupata salamu na majibu ya kongamano hili. Niwashukuru viongozi wote wa chama ambao mmeweza kujumuika hapa katika kongamano hili, lakini kubwa tukayasemee mafanikio yote. Inakuwa haina maana tumepewa dhamana ya kuongoza dola na sisi ndio tuko madarakani, lakini hatujitokezi kwa wingi kwenda kusemea mafanikio na kazi nzuri inayofanyika. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake pale alipo, hebu tuhimizane, tuhamasishane, tujitokeze kwa wingi na tuweze kueleza kazi nzuri ambazo zinafanywa na serikali inayoongozwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Lakini kubwa, mnajua tunaelekea mwaka kesho katika uchaguzi. Ni imani yangu tutaendelea pia kufanya uhamasishaji mkubwa ili watu wengi zaidi wajitokeze katika kupiga kura itakapofika wakati, na bahati nzuri ni uchaguzi unaosimamiwa na ofisi yangu, na ni imani yangu kwamba mtaweza kuhamasisha watu wenye sifa waweze kujitokeza kuweza kugombea kwa ajili ya nafasi mbalimbali zilizoko katika mamlaka ya serikali ya mtaa. Lakini mwisho kabisa, nipende pia kuwahimiza tuendelee kuhakikisha kwamba kunakuwa na uhai wa chama pamoja na jumuiya zetu, lakini kuhakikisha kwamba tunakuwa na vikao vya mara kwa mara kwa mujibu wa katiba, lakini pia tuone namna gani tunaendelea kuhakikisha kwamba tunakuwa na ongezeko la wanachama wanaojiunga na chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia jumuiya ya UWT, UVCCM pamoja na jumuiya ya wazazi. Mwisho kabisa nishukuru sana uongozi mzima wa wilaya, nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimshukuru sana mwenyekiti wa UWT wilaya, nimshukuru mstahiki meya na uongozi mzima wa UWT pamoja na chama katika wilaya hii, lakini vile vile katika kata na pamoja na salamu kutoka mkoa wetu wa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri. Ni imani yangu mtafuatilia kwa makini mada zitakazowasilishwa hapo baadaye. Nilitamani kuwa nanyi mpaka mwisho. Bahati mbaya nina ndege saa 7:30 ya kwenda Karatu na mkutano mwingine huko. Kwa hiyo mtaniwia radhi itakapofika wakati nitakapoacha, si kwa kupenda, lakini sina namna, lazima pia nikajumuike na Karatu. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. CCM oye! UWT oye! Mama Samia oye! Asanteni sana.
Ubungo yetu, Ubungo, Ubungo, Ubungo jama, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkoba, Ubungo ya Robert Ya sasa yavutia Ubungo ya sasa yapendeza huduma za afya ni bora Ubungo ya sasa yavutia Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu. Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba kwa Issa Mtemvu. Ubungo